Naibu kiongozi wa chama cha DCP Cleophas Malala amempongeza Rais William Ruto kwa kusisitiza umuhimu wa mfumo wa huduma kwa wote SHA katika sekta ya afya. Malala amesema kuwa mpango huo ni mzuri, lakini amemhimiza rais kuhakikisha kuwa serikali kuu inapeleka fedha kwa serikali za kaunti ili kufanikisha utekelezaji wa matibabu ya bure kwa wananchi.
Nilisikia Rais wa Jamhuri ya Kenya akisisitiza akisema kwamba matibabu inafaa ikuwe bure katika dispensary, lakini ningependa kuambia rais kwamba hata kama matibabu ni bure, watu wanafika kwa hospitali na hakuna dawa, hakuna dawa.
Wakati huo huo, maoni ya wananchi kuhusu mfumo wa SHA yamegawanyika, huku baadhi ya wananchi wakisema wameridhishwa na mpango wa SHA, wakisema umesaidia kupunguza gharama za huduma za afya.
Waje wale wa upinzani wanataka kuharibu SHA na SHA Ministry of Health imetengeneza mzuri sana. Sasa sisi kama madereva tunaona SHA ni mzuri kwa sababu hata mimi nimelipia SHA inanisaidia.
Serikali bwana, wachukue hii pesa yenye wanakimbia kimbia ati empowerment wa mama, waende waweke mambo ya health. Health ndio kitu ya maana sana katika maisha ya mwananchi wa kawaida.
Malala pia ameonyesha kuunga mkono juhudi za Rais Ruto katika kupambana na ufisadi nchini, huku akisema kuwa vita dhidi ya ufisadi ni hatua muhimu inayoweza kuleta mabadiliko chanya kwa taifa, hasa katika matumizi bora ya rasilimali za umma.
Mimi naunga mkono viongozi wa kitaifa ambao wanasema ni lazima tupigane na ufisadi.
Amesisitiza kuwa mafanikio ya miradi mikubwa kama SHA yanategemea nidhamu ya fedha na uadilifu katika usimamizi wa fedha za umma. Kwa hivyo ametoa wito kwa viongozi wa kitaifa na kaunti kushirikiana kwa karibu ili kuhakikisha kuwa huduma bora zinafika kwa wananchi wote. Naibu kiongozi wa DCP Cleophas Malala ameunga mkono SHA na juhudi za Rais William Ruto dhidi ya ufisadi. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Brigid Sikuku.